Zaidi ya watu 8 wamefariki na wengine kujeruhiwa ambao idadi yao haijafahamika katika ajali ya lori lenye shehena ya mchanga kuyagonga magari matatu likiwemo basi la abiria kampuni ya Super Rogers kijiji cha Shamwengo kata Inyala wilaya ya Mbeya. Akitoa taarifa za awali eneo la tukio, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa lori.
Kwamba leo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 3 asubuhi imetokea ajali maeneo ya Shamwengo, chini kidogo ya kituo cha Tazama Pipeline hapo juu. Kilichotokea ni kwamba lori gari namba T.387 DFJ, hii gari ni mali ya kampuni ya Evarest Frech Limited ya box 77490 Dar es Salaam, ikiwa imebeba mchanga inatokea huko inakwenda. Kwa makusudi, kwa uzembe, dereva alicheza cheza na zile gia, ikashindwa kushika breki vizuri. Sasa akaanza kugonga magari kila anakoenda. Matokeo yake amegonga gari namba T.386 BRE Mercedes Benz unayoiona iko upande wa chini kule, lakini pia amegonga gari namba T.342 CHG. Hii ni Super Rogers iliyokuwa na abiria inatoka Mbeya kwenda Njombe, imesababisha vifo na majeruhi. Kikubwa tunachokiona ni uzembe wa dereva na dereva wetu. Tunajua kabisa haya magari ya Kichina, tenki la gesi, ile tenki linaloshika breki kidogo sana. Ukichezea tena na breki zile unavyochezea pale kwa ajili ya kusave mafuta, matokeo yake anakuja kushika breki, breki haishiki tena. Ikaanza kukimbia kimbia, kila nayo tena anagonga. Kwa hiyo ndio maana akagonga ile Super Rogers kwa nyuma, akaitoa nje ya barabara. Akagonga kale Mercedes Benz akakitoa nje ya barabara. Akaenda akamgonga na huyo mwenye lori, ndio akavuta kilingi akasimama hapo hapo. Kwa hiyo kugonga gari nne zimesababisha vifo pamoja na
Na mpaka sasa hivi ni vifo vya watu wangapi?
vifo hivi. Idadi ya watu kwa sababu ni vifo wako hospitali nitaipata kwa daktari, nitawaambia kwa sababu bado nipo eneo la tukio. Lakini sio chini ya watu 8 waliokufa moja kwa moja kwa jinsi tulivyoona. Lakini sasa so far jinsi kama polisi huwezi kujua mtu kafa haja. Analalamika, analia tu, daktari bwana hawa wamekufa wakati wa postmortem. Lakini ni ajali mbaya sana.
Na wakati huo majeruhi walikuwa wangapi?
Wote wamepelekwa hospitali, hospitali ya Inyala, hospitali ya Igawilo, hospitali ya Rufaa.
Naitwa Tito Sehaba, natokea Mbeya. Nilikuwa natokea Mbeya naenda Iringa. Kwa hiyo baada ya kufika hapo, ilipotokea ajali mimi sikujua kilichotokea. Sasa nimejikuta tu nipo nje, watu wamenilalia na wasukuma walionilalia wale naona wamekufa. Basi nilichobahatika kukiona simu yangu, niliona simu basi tukaletwa hospitali, tumepata huduma ya kwanza, tu saizi tupo. Kwa sababu akili yangu haikuwa sawa kweli, waliokufa niona watu wengi wamelala pale wameumia vibaya, hata mimi walionilalia, ila kwa sababu hata mimi akili yangu bado nilikuwa sijielewi, nimekuja kujitambua vizuri hospitali.
Mimi naitwa Ana Mwaisango, natokea Mwanjelwa. Lakini kusema nitakuwa shuhuda sana wa ajali. Ajali hii hakuna aliyeiona. Hatujaiona, tumeshangaa tu po gari inatupiga nyuma. Kwa hiyo pale hatujajitambua. Tumeshangaa tu tuko korongoni. Kwa hiyo ndo tumebebwa na kuletwa hapa. Na maana watu na mimi nimeanza kuuliza, wanasema lori limewagonga kwa nyuma, lilifeli breki. Waliolala pale barabarani lami walivyonitoa walikuwa watu si chini ya 10. Lakini sijui kama wote walikuwa wamekufa au wako hai, sijui. Waliolala lami, maana ile gari ina maana ilikuwa inatutupa, hatuelewi imetutolea wapi, hatujui. Mimi nimejikuta tu nainuka. Kwa hiyo sielewi imetutolea wapi. Hata gari nikaanza kuuliza, sasa gari tuliyopata nayo ajali iko wapi? Wanasema iko chini kule, wala nilikuwa siioni.
Naitwa Jonas Rwendo, ni mkazi wa Mbeya. Nimepata ajali ndio hapo. Kiukweli baada ya ajali sielewi chochote kilichoendelea, ila tu najikuta mimi binafsi nipo katika hali nimepona. Namshukuru Mungu kwa hili, lakini wengi wamefariki na ndani ya gari tulikuwa level 6 kiukweli. Tulikuwa level 6. Kwa hiyo ina maana ni basi ambayo ilikuwa level 6. Siwezi kujua idadi zaidi tulikuwa wangapi. Majeruhi tumeletwa hapa, wengine wamepelekwa rufaa na sisi ndo tunaendelea vizuri kwa kiasi. Kama
Kama kupona, ni nyinyi ambao mmepona.
ndio naamini ni manusura kweli kabisa, sababu wengi wamepotezea maisha pale pale. Ajali ilikuwa mbaya kweli. Basi letu limegongwa kwa nyuma na gari la mzigo ambalo lilikuwa limefeli breki, ndio tukatupwa kule Chini. Pole.
Kwa hiyo sasa masuala kama haya, malori yamekuwa mengi na malori mengi yanapita, mengine malori mabovu. Unaona bwana? Ndio hicho kitu tuambizane ukweli. Sasa kwa kwanza kuangalia sasa hivi hapo kuna watu wana watoto wanasomesha hapo wamekufa. Unaona? Wamekufa hapo. Hebu niambie, je, mtoto atasoma kweli hapo? Sasa hivi mtoto akisikia kwamba eti baba yako au mama yako amekufa sasa hizi hayupo, ataendelea kusoma shuleni kweli? Kiakili atakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo hii swali tuombe tu Mungu atuepushie mambo yote haya. Yawe mbali kabisa na sisi. Unaona bwana?
Anza, naomba nitajie jina lako na mkazi wa wapi na ulivyoiona ajali hii.
Langu mimi naitwa Obama.
Naam.
Obama.
Majina mawili.
Majina mawili. Mimi naitwa Obama au kipenda nani Aroni. Obama Mlea.
Sawa, mkazi wa wapi?
Kwanza Shamwengo hapa hapa.
Hii ni ajali ambayo umeishuhudia hapa. Unazungumziaje?
Hii ajali kwa kweli ukianza kuangalia hapa hii ajali iliyotokea. Kwa kweli yani magari yani mabovu. Magari mabovu haya, alafu sitoshe magari yamekuwa mengi. Unaona? Magari yamekuwa mengi sana, malori haya. Yaani hapa sasa hivi watu sikana mashaka alaumie mtu fulani. Ila tu hapa watu kuanzia viongozi wa ngazi za juu. Yaani kuanzia marais wale wa mipakani huko wakae vizuri, kuwasiliana mambo yawe mazuri. Na maana sasa hivi rais yule wa Zambia na wa Tanzania mambo yako mazuri. Malori yamekuwa mengi sasa hivi yanapita huko, yanapita na mafuta. Kwa kuna msongamano. Wanapata shida ni magari ya abiria. Sasa cheki abiria watu hawana hatia hao. Malori ndio yanaangamiza watu, hawana makosa yote.
Naitwa Kaole Mwangaya, ndio mwenyekiti wa madereva Mbeya Mbarali, wilaya Mbarali, Mbeya mjini. Lai kwa madereva, lai kwa serikali. Barabara yetu ni changamoto. Barabara ni finyu. Hiyo ndio changamoto ambayo iko katika njia yetu Mbeya Mbarali. Kwa hiyo tungeiomba serikali iangalie hili swala, maana limekuwa likizungumzwa mara kwa mara, lakini imekuwa kama lilipigwa danadana. Huu mwaka karibu wanne linaongeza kwamba barabara itatanuliwa na itanuliwe. Mpaka leo bado ndio unavyoona gari zikifeli breki wanashindwa kujiokoa. Ina maana huyu wa basi au wa lori angeona kuna sehemu barabara ipo ni pana hapa, angeweza kutanua, angemwachia mwenzake apite. Kwa hiyo changamoto ni barabara. Hata sisi madereva tunashindwa madereva huko. Maana unaendesha gari uko kwenye laini yako vizuri, lakini unakuja unagongwa na lori.
Eneo hilo limekuwa na ajali za mara kwa mara kutokana na ufinyu wa barabara na kutotenganishwa magari ya abiria pia malori, ambapo hivi karibuni jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi litaweka utaratibu mpya ili kuepusha ajali. Kutoka hapa eneo la Shamwengo, kata ya Inyala, jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.